Chako wampa kila kitu, kisha ufuta mdomo na mzikupa chochote, sikule chakula hicho. Hili limetukasirisha sana Sharifu, na ndio safari hii sisi tukiwa kama viongozi huwa tapiga kura kwa maoni kwanza, kuangalia mazingira ile ndavyo, kila mmoja kiongozi angalia kijiji chake 100%, 100%. Watu wa Ishakani kila siku wanakutaja na wanakutaja, wataka kuonesha ghera kwamba sisi kura miaka iliyopita, tusidanganyane, hatukukupa, lakini safari hii tajiona mwenyewe. Tumefanya hivyo kwa sababu kuonyesha umoja wetu kwamba twadhalilishwa na watu tuliopa kura, kura zetu zilipotea, kisha tukaambiwa kwamba sisi hatukumpa mtu kura, mpaka tukauliza mabajeti tukaambiwa Ishakani haiko kwenye bajeti, sababu eti tuambiwa kwamba hatukutoa kura Ishakani. Lakini safari hii ndio mtu atajua kura alipata au hakupata. Mheshimiwa Sharifu, hii Ishakani umekuja kusalimia sawa, lakini ilikuwa hata haina haja, hakuna haja siasa hapa, hakuna tabu kufanya siasa kwa sababu sisi vigogo tuko.
Makofi kidogo ndugu zangu. Tegeni masikio, tegeni masikio daktari anena. Sauti ni ndogo. Kwa hivyo tegeni masikio tafadhali.
Namwambia Sharifu, haina haja kufanya siasa Ishakani hii. Ishakani siasa tushafanya sisi, tutakungojea tu muhula upite kupeleke pale panapohusika basi, hiyo tu, kwa sababu tunataka kuonyesha nini? Ghera. Na mtu ataona ghera. Kama mtu anasema kupa kura, atajua kwamba Ishakani hakupa kura, na wewe mwenyewe utajionea mwenyewe kwa hisabu ya Ishakani, kuanzia Ishakani mpaka Kiamboni, kwani famili tunao nyingi sisi. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mingi sana, isipokuwa ni kukaribisha mmoja baada mmoja ili tusikie maneno mazuri kutoka kwao, hasa kwako wewe ambao ulitufikia hapa. Tunataraji sana kauli yako, tunatamani sana kauli yako, tusikie ni mazuri gani ambao umetuletea na ni elimu gani ambayo utatuelimisha, kwa sababu tumedhalilishwa pale. Unaona ili banda banda lina mai, baada ya kwamba tujengwe ngome ambayo itatengezwa banda, hilo banda lina mai, utengezwa nini banda? Na banda lina mai, yani kwa kutengwa shere. Kwa hivyo wacha tuchunge wakati niweze kuleta mmoja baada mmoja ili tuendelee na mkutano wetu. Afadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Niwashukuru watu wa Ishakani kwa wakati huu ambao tumekuja mbio mbio, lakini alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha nirudi niwashukuru nyinyi pia kama binadamu wenzangu, kwa sababu kweli kama mwenzangu mzee headman wenu alivyozungumza ni kwamba sisi tumekuja tuwasalimie na tujue mupo na nyinyi mtujue sisi tupo, ndio lengo letu kubwa. Lakini baada ya kuja hayo yote mzee wangu alivyozungumza, mimi kwanza nikijifahamisha kwenu, baadhi yenu wengine labda mtakuwa mnifahamu na wengine hawanifahamu. Kuna vijana ambao wamekuja sasa, na miaka mingi huku. Nilikoma wakati wa Chiaba. Wakati wa Chiaba hata ile shule tulianzisha sisi wakati wa Chiaba. Na nafikiri wale ambao wanazikumbuka hizo enzi waweza kuziona hizi sura. Mimi kwa majina naitwa Mohammed Ali, lakini maarufu huitwa Boto. Na wala mtu asisikie dhiki uniite hilo jina, maana kuna watu wengine, wazee wengine usikia mwanangu mbona tukichehia, halina budi, kwa sababu nilipewa pale kijijini na limekubalika na mimi nimelikubali. Kwa hivyo usisikie dhiki, tumia hilo jina kwa uhuru. Sitaki nimtie mtu kwenye dhambi wakati nitakuwa namtesa. Kwa hivyo kwa wale ambao wananikumbuka watakumbuka zile enzi. Na mzee alipogusia hapa ni pakubwa sana. Sisi Sharifu amekuwa uongozini na wale wako hapa wanajua primary hivyo, baada ya kuianzisha yeye ndiye alisukuma.
Lakini nina imani mimi sijatembea kwa muda mrefu huku, lakini nimenukuu ya huu mzee leo hapa, ile imani yangu niliyokuwa nayo imethibiti kwamba ni hivyo hivyo. Pale tuliachia sisi wakati Chiaba Sharifu aliendeleza, ilikuwa mia hapa mitano hii hamna. Kwa hivyo hili ni sikitiko. Haiwi kuna maana kwamba kuna kura madamu ni mji huu, hata kura ziwe mbili, lakini ni mji na alipiga kura, na katika ule mgao ambao uko wewe una haki kama mimi wa Rasini ambao nina kura nyingi kukushinda, lakini haki yako ni sawa na yangu. Twaweza kulinga kutofautiana kwa jambo lenyewe. La Rasini likawa kubwa kwa sababu yake na lenyu likawa, lakini kwa mazingira yale mambo, sio kwamba itakuwa kwamba hamkunipa kura. Lugha hamkunipa kura huwa si sahihi. Hayo ni masikitiko makubwa sana, lakini hayo ndio yale tujue. Mimi mwenyewe pia nilianza na Sharifu mwaka ile kipindi kilichopita. Kule nyuma sikuwa na Sharifu. Nimejaribu na madhubuti, baada ya Chiaba kuondoka nimejaribu na madhubuti, haikuwezekana, ndio nikaenda kwa Sharifu. Lakini mmetoa ushahidi hapa kuthibitisha kwamba makosa tulifanya na tulidanganyika mahali, na ndio kibinadamu. Na Sharifu baada ya hapo alikwenda, lakini sasa yale makosa ambayo yameonekana kwa binadamu ndio amemfanya leo atamani kurudi tena kusawazisha alipoteleza. Na kwa niaba hiyo mimi ningechukua kwanza, ikiwa palikuwa na mashimo mawili matatu, tungeomba tusameheneni, tuyazibe na tusameheneni, kisha na kuwe funzo yale aliyokuwa yeye na haya ambayo tulikuwa kudanganywa kimtume wa nabii wa leo, tofauti yake ni ipi? Na bila shaka kulingana na headman alivyosema yamejidhihirisha wazi. Kwa hivyo sitatawalisha na sitakwenda sana, lakini langu tu ni kwamba hiki kikao hiki cha leo mimi nawahakikishieni, si alisema hamkumpa kura na hamuna nafasi kwa sababu hamkumpa kura, lakini kuanzia dakika hii na kesho itakuwa mlimpa kura, na sasa wataka kwamba mlimpa kura, lakini sasa hawa watategemea nyinyi wenyewe. Sitawafundisha hapo, sitawafundisha kwa sababu nawahakikishieni, ikiwa si wiki ijayo, lakini si wiki mbili zijazo, mtamwona hapa na atawaambia mengi. Sasa minne amepita nao, alikuwa hamkumpa kura, lakini sasa miezi 6 ilobaki itakuwa mwalimpa na nini, na lugha nyingi zitakuja. Lakini Waswahili wanasema, ama huku Kiungo wasema mganga na magangao, kila mtu kitu atakuwa ni chake mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi tu ningesema kutukua kama nilivyoambia, Sharifu na mimi nilianza naye kipindi kilopita, lakini hatukubahatika tukawa nde. Lakini nafahamu huu mwongozo unaokuwa na niko nyuma yake, na tutahakikishia kura ya mwenye Ishakani ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwafikia ni kura sawa sawa na ile iliyoko Kizingitini 2000 na hizi 10 za hapa na zile ni sawa sawa, na huo ndio utakuwa msimamo wetu. Asanteni sana.